Taarifa ambazo tunazo hivi leo za michezo, wachezaji Simba wapewa angalizo usajili dirisha dogo, na huyu ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo, Salim Abdalla Try Again. Anasema klabu ya Simba imesema itafanya usajili wa wachezaji wapya kipindi cha dirisha dogo la usajili na kuondoa wale ambao watashindwa kuonesha ubora wao mpaka kufikia Disemba na Januari mwakani. Naam, huyo alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdalla ama Try Again. Amesema kuwa kwa sasa wana malengo makubwa ya kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani na nje ya nchi, huku ikiwa imefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Hivyo wanategemea wachezaji waliopo kuonesha ubora na kuipambania klabu, si vinginevyo. Huyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdalla Try Again. Na hichi ameongea kwa sababu lengo ni kufyeka wale wote ambao ubora wao utakuwa ni mdogo kufikia Disemba mpaka Januari. Lakini anasema ni kweli tutaboresha tena kikosi chetu kipindi cha dirisha dogo. Tutaangalia wachezaji ambao wamefanya vizuri na wapo kwenye ubora na wapambanaji kupigania nembo ya klabu, tutabaki nao. Wale ambao wameshindwa kuonesha ubora wao kwa namna moja ama nyingine, narudia hapa, kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kuonyesha ubora wao au kwa sababu mbalimbali, tutawapuuza ili kuleta wengine ambao wanaweza kuleta upinzani katika kikosi chetu. Huyo ni Try Again. Mjumbe huyo ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa bodi ya wakurugenzi alisema wanataka kuifanya Simba kuwa klabu tishio si Tanzania tu bali Afrika nzima. Hivyo watasaka mchezaji yoyote mzuri ambaye anafaa kuichezea klabu yao na kumleta kwenye kikosi chao. Jambo kubwa ni kuhakikisha Simba inarejea katika ubora wake. Anasema mimi nilipomwachia kijiti Mohamed Dewji tulikubaliana kwamba lazima Simba irudi kwenye ubora wake, na kwa mbali nimeanza kuona mabadiliko. Tumefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Tumesajili vijana wengi wadogo ambao wanahitaji muda kuweza kuendana na mazingira ya mpira wetu. Unaweza kuona wachezaji wengi tulionao tulioleta kwenye kikosi cha kwanza. Pia tumesajili vijana wa ndani ili kujifunza kutoka kwa hawa tuliowaleta, alisema mkurugenzi huyo Try Again. Baada ya kumalizika kwa ligi kuu msimu uliopita, anasema klabu hiyo iliondoa wachezaji wake wengi waliokuwa tegemeo kwenye kikosi hicho kwa muda mrefu, akiwemo nahodha John Raphael Bocco ambaye ni mfungaji wa muda wote wa ligi kuu yetu ya NBC. Lakini pia ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza, Saido Kanute, Kennedy Juma na wengine wengi, huku ikisajili wachezaji 14 wa ndani na nje ya nchi ambao tayari wameiwezesha timu hiyo kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, na tayari imeshacheza mechi 5 za ligi ikishinda 4 na kupata sare mchezo mmoja. Hii ni Simba Sports Club. Mimi jina langu naitwa Chazi. Hebu weke comment section hapo chini kwenye comment section, alafu niambie huyu mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Simba Salim Abdalla Try Again anachosema kinaendana na mabadiliko ya Simba Sports Club katika msimu huu kuelekea mwaka 2025 kuweza kupata ule ubingwa. Kama kweli unaamini hichi ambacho unachokisema, nitaamini basi utaweka comment section yako hapo chini na tutajadiliana, nitakujibu. Ukiweka comment hapo chini nitakujibu. Leo ni siku nzuri sana kabisa. Jina langu naitwa Chazi na hii ni Chazi Mastori, Chazi na Sport.